Ya yule mwovu ibilisi shetani kwenye miili yao yaachie kwa jina la Yesu. Chechemea afunguliwe, maumivu ya kichwa yaachie, hali ya kujaa kifua yaachie kwa jina la Yesu Kristo. Mungu husika kuiachia operesheni yako, kutengeneza afya, kutengeneza uzima, kutengeneza ushindi. Bwana simama nao waliolala majumbani waponye Bwana, waliolazwa mahospitali waponye Yesu. Magonjwa ya mpox yana nafasi juu ya taifa letu, magonjwa ya Ebola na kila milipuko itokanayo na hali ya hewa, kwa jina la Yesu iponye hewa ya Tanzania. Bwana uponye hali ya hewa ya Tanzania, ulinde mipaka yetu ya nchi. Tunakuhitaji Mungu ulio wa uzima, uachilie uzima kila homa na mafua na kila aina ya degedege na malaria na aina zote za magonjwa ya milipuko yakanyamaze kimya. Maana unatosha, pokea sifa milele, Roho wa Bwana, pokea sifa milele, Roho wa Bwana. Amen. Somo letu, Roho Mtakatifu ni jibu la kila haja. Roho Mtakatifu ni jibu la kila haja. Roho Mtakatifu ni jibu la kila hitaji. Roho Mtakatifu ni jibu la kila hitaji unalohitaji. Roho Mtakatifu ndiyo anahusika na kazi ya kushughulikia maisha ya mwanadamu. Roho Mtakatifu ndiyo pekee tuliyepewa atakayetuongoza kwa ajili ya safari yetu ya wokovu, lakini pia atatusaidia kuyafahamu tuliyokirimiwa na Mungu. Usipojua umuhimu wa huyu Roho Mtakatifu, unaweza ukafikiria ni kitu cha kawaida, na kuna mambo yanaweza kuwa yanapuuzwa, lakini yana nguvu kubwa sana ndani yake. Kwa mfano, Roho Mtakatifu kuna mahali inafika hapewi nafasi, wala watu hawamhubiri, hawamtangazi. Lakini kutomtangaza Roho Mtakatifu, kutomhubiri Roho Mtakatifu, kutowajulisha watu Roho Mtakatifu ni kuwanyima moja ya kifaa muhimu, ni kuwanyima nafasi ya chanzo kikubwa sana cha majibu, cha baraka, cha mafanikio, cha ushindi wako. Kwa sababu usipokuwa na Roho Mtakatifu, yamkini unadhani unatambulika kama watumishi au wana watoto wa Mungu, kumbe hata bado hujaingia kwenye mfumo wa kuitwa mwana wa Mungu, kwa sababu tu hata kuzaliwa kiroho bado. Huwezi kusema umezaliwa kiroho au ukasema kukua kiroho au kukomaa kiroho au kuzaa matunda ya kiroho wakati hata hujawahi kuingizwa kwenye mfumo wa kuitwa mwana kwa njia ya kuzaliwa upya. Kwa Roho Mtakatifu pia ni alama ya kanisa kuzaliwa. Kanisa lilipozaliwa siku ya Pentekoste, lilianza kanisa kuitwa kanisa, linazaliwa na Roho Mtakatifu. Hakuna kanisa bila Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hakuna muumini au Mkristo aliye na sifa za kumwona Mungu kama bado hajajazwa. Hauwezi kumtumikia Mungu ipasavyo, hauwezi kushinda tamaa za ujanani, huwezi kwenda kama Mungu anavyotaka uyatimize mapenzi ya Bwana, huwezi kuomba sawasawa, huwezi kutumika sawasawa, huwezi kutekeleza wito wowote wa kimungu usipokuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni jawabu la mahitaji yako. Unaweza ukawa na mahitaji, unaomba sana, lakini kumbe Roho Mtakatifu akija ni jibu. Sasa badala ya kumwambia Mungu tenda muujiza, ukabaki na ajenda moja kubwa kwamba namhitaji Roho Mtakatifu, akisha kuja atatenda mwenyewe ule muujiza. Akisha kuja Roho Mtakatifu atanifungulia milango. Akija Roho Mtakatifu atanifunulia yaliyojificha.
Akija Roho Mtakatifu atafichua mpaka yaliyo sirini. Sasa kama wewe unakazana tu, unasukuma hakisukumiki, unakemea hakikemeki, unatupilia mishale haiendi. Tangu umeanza kupasua pasua na kusambaratisha, hajapasuka hata kidole yule unayempasua. Inategemea ni nguvu gani ulionayo ya kwenda kukusaidia kusukuma hicho kitu au kupasua hicho kitu. Nitatuma mpaka na malaika, lakini malaika kama wewe sio mwana wa Mungu hawezi kuitika kutumwa na wewe. Haleluya! Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni jawabu la mambo, ni jawabu la hitaji lako, ni jibu la hitaji lako. Ili kusudi ujue kuwa ni jawabu la hitaji lako. Kwa mfano mchana, kwa mfano kidogo ambao uko kwenye kitabu cha Mwanzo. Mambo yote unapojifunza uyamulike kwanza kule kwenye Mwanzo. Yaani hata kama unaongelea ndoa, rudi kwanza kwenye Mwanzo. Unaongelea uchumi, rudi kwanza kwenye kitabu cha Mwanzo. Mwanzo ni kitabu cha Mwanzo ni mianzo ya mianzo yote. Kwa hiyo kwenye kitabu cha Mwanzo ambapo ni mianzo ya mianzo yote, tuone kama kweli Roho Mtakatifu ni jawabu la hitaji. Mungu anataka kuumba. Ulimwengu huu unaumbwa, lakini kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu, Roho wa Mungu alikuwepo kwenye shughuli nzima ya uumbaji. Na tumfanye mtu kwa mfano, kwa sura, tumfanye mtu. Roho Mtakatifu yupo pale. Kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 4, roho yako ndiye iliyoniumba. Roho wa Mungu ndiye aliyekuumba, anayefanya kazi ya uumbaji. Maana yake anayezalisha, anayehusika kuzalisha kile wewe unakihitaji ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. A producer of all things ni Roho Mtakatifu. Kama Roho Mtakatifu hata kuwepo, kuna vitu natamani vizaliwe, havitozaliwa. Hata Yesu anazaliwa, lakini baada ya Mariam kuatamiwa, kufunikwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, baada ya Mariam kufunikwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, tunaona anatokeza Kristo Yesu, alama ya Mungu aliye hai inadhihirishwa nguvu ya Bwana na Roho Mtakatifu. Yesu alikuwa yupo tayari, lakini alidhihirishwa na Roho Mtakatifu. Sio kwamba alizaliwa kama ilivyo, alidhihirishwa. Kwa hiyo Yesu ni Mungu, anadhihirishwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Yaani anakuja tu kudhihirika kwao wale ambao yule Mariam anambeba Yesu kwa sababu ni bikira, ni mtakatifu. Kwa lugha nyingine, akiwa mtakatifu mtu, Roho Mtakatifu anakuatamia, alafu utaona udhihirisho wa nguvu ya Mungu ukitenda kazi. Yale mambo ambayo yalikuwa hayana majibu, yale maswali yote yanapata majibu baada ya Roho Mtakatifu kuwepo. Itawezekanaje jambo hili? Maana sijui mme. Wewe hilo swali ulilonalo, atakuja Roho Mtakatifu juu yako, swali lako litajibiwa. Roho Mtakatifu anajibu maswali. Roho Mtakatifu ni jawabu la yale unayojiuliza kwayo. Wakati Farao anawaza baada ya kupewa taarifa, ndoto yake ni miaka 7 ya shibe na miaka 7 ya njaa, lakini wakati huo anajiuliza nani atatusaidia tuepukane? Unaweza ukafahamu kwamba kuna njaa, ukafahamu kuna namna ya kufanya ili kuepuka ile njaa. Unaweza ukajua kuna tatizo na ukafundishwa namna ya kuliondoa tatizo, lakini utahitaji Roho wa Mungu akusaidie kuingia kwenye utekelezaji wa kujiandaa, wa kutekeleza ili uepuke na hiyo hatari. Vinginevyo hatari inakuja hata kama umeiona. Ni kama umeota ndoto ya mauti, ni kama umeona mafunuo kwamba mbele kuna hatari, lakini kama hauna nguvu ya kukusaidia kuiepuka hatari, hatari itafika. Hata kama uliiona haitakusaidia kitu. Kwa hiyo hata kama Farao ameona kwamba kuna njaa miaka 7, lakini nini kitakusaidia? Litakalokuwa suluhu, nani atakuwa jibu? Atakayekuwa jibu Mtumishi wa Bwana akawapa, atakayewapa kwa jibu ya hili atakuwa ni mtu aliye na Roho wa Bwana ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusome kitabu hicho cha Mwanzo, Mwanzo 41 mstari wa 37. Story iko wazi ya Farao na Yusufu kutafsiri ndoto. Kwa hiyo haina haja ya kuisoma yote. Neno hilo likawa jema machoni pa Farao, mstari wa 39 au 37 na kuendelea. 37, neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu na neno lako, watu wangu watatawaliwa katika kiti cha enzi tu, nitakuwa mkuu kuliko wewe. Tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Huyu Yusufu anakuwa jibu, anayekuwa jibu kwa ajili ya taifa la Farao hilo ni yule roho aliye ndani yake. Ina maana hata asingekuwa Yusufu, lakini angeipatikanako mtu mwingine mwenye roho wa Mungu ndani yake. Swala sio nani, swala ni yule roho aliyekuweko ndiye angefanya kazi ya kuwasaidia hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anakuwa jibu kwenye swali gumu kabisa, kwamba inawezekanaje tukaepuka na njaa, kesi ya uchumi, lakini anahitajiwa Roho Mtakatifu atakayesimama kutatua jibu la uchumi. Bado Roho Mtakatifu anahusika, anaweza kuumba kitu hata kama hakuna kitu, hata kama una kitu leo, lakini Roho Bwana anaweza kuumba vitu vikatokea. Haleluya! Hata kama ni vita kali ulionayo, jibu kwenye vita yako ulionayo, Roho Mtakatifu huwezi kumweka mbali, maana yeye ana uwezo wa kuwa silaha yako na kwenda kupigana na wanaopigana nao. Biblia inasema Zekaria sura ya 4 mstari wa 6 na 7, sio kwa uwezo wala kwa nguvu, bali ni kwa Roho, asema Bwana. Nani wewe mlima unayesimama mbele ya Zerubabeli? Maana yake sio kwa uwezo wala kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Roho wa Bwana anakuwa jibu la kesi ya vita ulio nayo. Wewe uko kwenye vita, lakini kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, juu ya mamlaka katika ulimwengu wa roho. Maana yake unahitaji uwe rohoni ili kusudi uweze kushinda vita ya kiroho. Kwa hiyo unaona jinsi nafasi ya Roho Mtakatifu ilivyo na umuhimu kwenye maisha ya mtu, ni jibu la maswali ya kila kitengo. Kwenye ndoa, Yesu anabaki kuwa jibu la maswali uliyonayo kwenye ndoa, kwa sababu Roho Mtakatifu ni msaidizi wa kweli. Yeye ni mfariji, yeye ni mwalimu, yeye anatoa ushauri wa kweli. Mahali ambapo pana mgogoro panahitaji hekima zipatikane, panahitaji busara, panahitaji maarifa, panahitaji miongozo ya kiroho, panahitaji mashauri ya kiroho. Utamkuta Roho Mtakatifu, yeye ni roho wa maarifa, roho wa uweza, roho wa shauri jema. Biblia inapozungumza kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 11 mstari wa 2, roho wa maarifa, roho wa shauri jema, roho wa ufahamu, roho wa kumcha Bwana. Yeye anaweza kushauri. Zile sifa zote za Kristo Yesu yuna anazo. Ana uwezo wa kumkumbusha, kwa sababu siku ukisahau kila kitu utakwama. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni jibu pia kwenye ndoa, kwa sababu kama yeye ni msaidizi, huwezi kuwa msaidizi mzuri usipokuwa na msaidizi ndani yako, na hauwezi kuwa kiongozi wa familia au kuwa kichwa kama hauna Roho Mtakatifu, maana ndiyo kiongozi. Atakusaidia wewe baba kuongoza familia, lakini mama atakusaidia wewe kwenye ndoa yako kuwa mshauri mzuri, kuwa msaidizi mzuri, kuwa faraja ya mume wako.
Ukiwa na yule msaidizi utaweza kuwa msaidizi mzuri sana. Kama wewe hauna msaidizi, tunategemea uwe msaidizi, huwezi kumsaidia huyo unayepaswa kumsaidia, maana unahitaji nguvu wezeshi ambayo ni Roho Mtakatifu. Unaoa mwanamke ambaye hata Roho Mtakatifu hamjui, sasa anakusaidia nini sasa? Bwana Yesu asifiwe sana. Haina maana kwamba sasa usioe, kuoa uoe, lakini usikilize Roho Bwana anakuongoza wapi. Maana kama ni Roho Bwana kwenye kesi ya kuchagua bado pia anahusika. Kama vile ambavyo alikwenda mtumishi wa Bwana Samueli, anafika anachagua watu wa kuchukua nafasi, anawamiminia, anataka kuwamiminia mafuta, lakini kikanuni alipaswa kwenda kudhihirisha tukio la nje, lakini kesi iwe imemalizwa na Roho wa Mungu. Mungu ameshachagua mtu tayari na yeye ameshamweka mtu tayari, alafu yeye sasa huyu afike pale, atakachokifanya ni kusikiliza Roho wa Bwana anasema nini, alafu yeye anatimiza tu kile ambacho Roho wa Mungu anasema. Ndio maana utaona jinsi ambavyo Bwana akamwambia, siangalii kama unavyoangalia, lakini mimi naangalia ndani. Roho Mtakatifu anapaswa ujue kuwa anakaa ndani ya watu, anawezesha watu, anawafundisha. Kwa hiyo utahitaji Roho Mtakatifu kwa sababu ya sifa zake. Yeye ni jibu la maswali mengi ulionayo. Haleluya! Hata usimuone mtu anaongoza na kutawala kama Sulemani. Sulemani aliomba apewe akili, hekima. Hicho kitu kikifuatilia ni kile kile kinachoombwa na ambacho kilionekana kwa mtumishi wa Mungu Yusufu, na ni kile kile kilichokuweko kwenye maisha ya Daniel. Kwa hiyo sio akili ya kawaida, sio hekima ya kawaida darasani, ni hekima kutoka kwa Bwana, ni ufahamu wa kimungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni jibu la maswali yote, iwe ni kwenye taasisi yoyote, iwe ni kwenye nyanja yoyote ya afya, uponyaji, jibu la afya yako ni Roho Mtakatifu, maana anaumba. Tumeona kwenye kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 4, anaumba. Kama anaumba, anatenda maajabu hayo, anafanya miujiza. Lakini kama Roho Mtakatifu ni jibu kwa habari ya afya, utaona jinsi ambavyo Isaya 61 ule mstari wa kwanza, Roho Bwana yu juu yangu, amenituma kutangaza uhuru wa mateka, funguliwa waliofungwa. Maana yake bila Roho wa Mungu huwezi kwenda kufanya hayo, ila Roho wa Mungu ndiye atakayekwenda kufungua waliofungwa. Na Yesu akamwambia mgonjwa, Mungu amfungue na asimponye. Lakini ukiomba ajaze Roho Mtakatifu anabadilika. Kuna mtu anaweza kumwombea abadilike kitabia, lakini bado hawezi kubadilika, ila akijazwa nguvu ya Roho Mtakatifu ghafla anabadilika na kuwa mtu tofauti kabisa. Kumbe amejazwa. Unamwona mtumishi wa mtu mmoja anaitwa Mfalme Sauli. Sauli anamuinda Daudi, ametuma watu wakamkamate. Alipofika kule Rama wakakamatwa na nguvu ya Bwana. Akatuma kikosi kingine kikanaswa. Baadaye akaenda mwenyewe. Alipoinuka mwenyewe kama mfalme na alipoenda, sema Biblia inaanza kumwelezea peke yake. Mimi najua mfalme hawezi kuondoka peke yake, lazima atakuwa na bodyguard wake. Alipotembea, na ukiwa wewe bodyguard nyuma ya mtawala, kila anachokifanya wewe nawe pia utalazimika kukifanya. Kama atapiga magoti, utaacha kupiga magoti. Inawezekana Farao alikuwa na kikosi, japo hakuna mahali pamesema, lakini kwa nafasi yake sio rahisi akawa peke yake. Alipokwenda amekaribia, nguvu ya Bwana ikamkamata. Ilipomkamata nguvu ya Mungu, aliranua mavazi yake, alafu akaanza kuomboleza, akaanza kumwadhimisha Bwana, akaanza kugaragara, akawekwa pale anabubujika, kitu ambacho sio tabia kikanuni. Alikuwa ametuma watu wakaenda wakapotelea huko, akatuma wengine. Kwa hiyo alienda na hasira sana. Alikusanya kikosi na nafikiri hata mwendo wake ulikuwa sio wa kawaida. Si unafahamu tu miendo ya watawala wakiwa wanasafiri. Hata kama unaambiwa hapa pana unatembelea 50, yeye 100 na kitu au 200 kabisa. Hata pameandikwa 20, msafara wa rais utapunguza iwe 20. Msafara wa rais utafika hapa down, sijui slow au stop kabisa. Hamna kitu cha namna hiyo, barabara ni ya kwako. Alikuwa na spidi yake na alikuwa na vikosi vyake na majeshi yake, lakini ghafla anaanguka na kusujudu na kuungana na imani hiyo. Nguvu ya Roho Mtakatifu ilimfanya avue vazi.
Yake alikuwa amejaa hasira, akalalua vazi lake, alafu tayari akaenda akaomboleza, akawa mpole kabisa. Roho Mtakatifu anambadilisha mtu. Kwenye kitabu kile kinamzungumza huyo huyo Sauli, anabadilishwa kuwa mtu mwingine kwa njia ya Roho Mtakatifu. Tunatafuta mtu atakayeongoza taifa la Israeli, lakini mfumo ilikuwa ni Samueli aendeshe, ila sasa wametafuta mfumo mwingine wa kifalme. Pamoja na hayo, Mungu ndiye anayeongoza nchi na kutawala. Atalazimika kumbadilisha yule yule aliyeteuliwa, aliyemiminiwa mafuta, yule yule ataachilia nguvu. Utashangaa ana hekima ya kuongoza taifa, maana Mungu ndiye anaongoza taifa, atamsimamia kwa namna ya kwake. Kwenye kile kitabu cha Danieli sura ile ya 4 22 25 inazungumzia kwa habari ya Nebukadneza alipojiinua, Bwana akamwambia ukateni ule mti, yule mfalme, alafu mpaka atakapojua anayemiliki na kutawala katika ufalme wa wanadamu ni Mungu, na yeye Mungu humpa kila mtakaye. Alafu baada ya hapo uone ile Samueli sura ile ya 10, Samueli wa kwanza ule mstari wa 6, ya kwamba utakapomiminiwa mafuta utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Sio yule unayemfahamu kwamba yule bwana ni dhaifu sana, yule mtu hawezi, ila amegeuzwa kwa sababu kuna nguvu imeingia ndani yake. Itakuwa jibu la maswali yale ambayo mlikuwa mnajiuliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu maswali yako juu ya utawala, Roho Mtakatifu ni jibu. Kwenye ukoo wetu wanaendesha, wanafahamika, wanatumia maroho ya giza kuendesha ama kutawala ama kuharibu akili za watu ama kuvuruga uchumi au kuvuruga ndoa au kuharibu kila watu wanapokuwa wanaendelea vizuri katika elimu, wanawavuruga, wanaacha shule. Hizo ni roho. Majibu yake Roho Mtakatifu akichukua nafasi. Haleluya. Kulitokea siku moja familia moja kule Dodoma, wakawa mama anaishi na watoto, baba alifariki, mama yuko na watoto wake, watoto hawapatani, mama hapatani na watoto, watoto wenyewe hawapatani, familia ikawa na mzozo, huyu anavuta kivyake, huyu anavuta kivyake, japo wanakaa nyumba moja hiyo iliyoachwa na marehemu. Wanafamilia kabisa, damu, mama na wanaye, lakini wote hakuna amani katikati yao. Sasa hata kama mmoja anatamani ailete amani, hawa wote wako mbali kabisa. Ndipo siku moja wakaenda kanisani, kijana mmoja akawa ameenda kanisani, akawa amefundishwa habari ya kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na alipojazwa nguvu ya Roho Mtakatifu alinena sana, kwa sababu kuna namna wewe huwezi kujua kuombea, kuna namna unaombea familia yako, kuna namna unaombea uchumi wako, kuna namna unaombea ndoa yako, kuna namna unaombea ujana wako, kuna namna unaombea masomo yako. Inawezekana sio sahihi, lakini alipompata Roho Mtakatifu anayejua kuomba sahihi na matokeo yakatokea, tayari akageuza sura. Maana aliomba, akaomba, akaomba, anasikia tu kunena kwa lugha, anasikia kububujika, anasikia kunena kwa lugha. Mwisho wa siku anatoka kanisani, njiani anatembea kwa shida sana, anasikia ndani kuna kububujika. Alipofika nyumbani akajifungia kwenye chumba, alizama, akaanza kububujika, anaanza kunena kwa lugha, ananena kwa lugha, ananena kwa lugha. Alafu na mwenzake alikuwa anaendaga kanisani kama kubibi, ghafla naye ikamkamata nguvu ya Bwana. Alinena sana masaa ya kutosha. Baada ya tukio hilo, amani ikaingia kwenye familia ile. Mama na vijana wake wakapatana, binti na kaka zao wakapatana. Mtu huyu mmoja aliyekuja na jibu, tupate wapi mtu mwenye roho wa Mungu ndani yake ndiye atakayeleta matengenezo? Roho Mtakatifu amegeuza sura nzima ya familia, muonekano na maendeleo yote aliyoko, anabadilisha sura yote. Roho Mtakatifu akiwa mahali anapageuza, anapafinyanga, anabadilisha. Anaposema alipomiminia mafuta, akasema utageuzwa kuwa mtu mwingine. Ile Samueli wa kwanza 10 mstari wa 6, utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Haleluya. Sasa basi, kwa kuwa Roho Mtakatifu ni jibu, haina maana ya kubaki kuwa jibu kama hata umuelewe, umfahamu. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nani? Ili awe jibu lazima awe ndani yako. Kama hayumo atabaki jibu kwa wale walio naye.
Kama hayupo mahali hawezi kuwa jibu. Kwa lugha nyingine, jibu ni mtatuzi. Analeta suluhu, anaweka matengenezo, anafanya mabadiliko, anafanya uponyaji, anainua, anatetea, anafungua milango, anaachilia baraka. Roho wa Mungu akiwa mahali, vitu vinabadilika kabisa. Yule unayemfahamu tabia zake za ajabu, Roho wa Bwana akiwa ndani yake atamgeuza. Inawezekana unaomba Mungu amuondolee mtu ile roho, lakini unapaswa kujua msingi wa roho ile ni nguvu ya adui. Sasa unahitaji Roho Mtakatifu awe ndani yake, ghafla ataanza kubadilika. Hata aliyekuwa muoga kama Petro, ukimtishia kwamba kwa sababu ya Yesu inabidi uadhibiwe au ukamatwe, anasema mimi sio mfuasi wake. Ila siku amejazwa Roho Mtakatifu, anawaambia amueni wenyewe, siwezi kuacha kuyasimulia niliyoyaona na niliyosikia. Kwa hiyo kama mna jambo lenu wazee, mjue ya kwamba hatukubali kuwatii, bora kumtii Mungu. Kwa ujasiri umepatikana wapi? Ni baada ya kujazwa. Baada ya kujazwa, hata yule mwoga kwenda kushuhudia, hata yule mwoga kuomba, hata yule mwoga wa kuogopa wachawi, baada ya Roho Bwana kuja ndani yake. Biblia inatuambia katika kitabu cha Warumi sura ile ya 8 mstari wa 14 na 10, hatujapokea roho ya uoga, hatujapokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali roho ya nguvu. Ghafla mtu anakuwa tofauti. Hata yule asiyemzania amepata wapi ujuzi huu? Amepata wapi nguvu hii? Ni mtu wa kawaida. Unaona mtu yuko anakabiliana vita. Paulo akijaa roho akamwambia yule mwagushi, yule mshirikina na upofu, akijaa Roho Mtakatifu. Kuna migogoro inaendelea, Wayunani hawapati misaada kama Wayahudi, lakini wote wako kanisani. Au asa inafika mahali kuna mzozo ndani ya kanisa. Ni kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 6, wakaanza malalamiko na manunguniko yakatokea. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu hawapati huduma ipasavyo. Lakini ushauri wa viongozi akasema, tafuteni watu wenye hekima waliojaa Roho, tutawakabidhi jukumu, halafu wao watatembea kwenye huduma ile. Maswali ulionayo, Roho Bwana akiwepo anatenda mwenyewe. Musa alikuwa na roho peke yake, akajikuta anafanya yeye mwenyewe. Lakini siku alipopewa ushauri na mtumishi wa Mungu, yule baba mkwe wake, alipopewa ushauri Bwana naye alisema naye kwamba chagua watu 70, leta wazee, alafu sehemu ya roho yako nitaiachilia kwao, watabeba mizigo kama wewe. Roho Mtakatifu alipokuja kwa hao wazee, nia yao, mawazo yao, mtazamo wao kama Musa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumwangalie huyu Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu, katika kujifunza Roho Mtakatifu ni lazima kumuelewa vizuri, kwa sababu bila kumuelewa hata huwezi kumpokea, hata hawezi kuingia kwako. Kwa sababu kuna watu kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 19 mstari ule wa kwanza, kuna watu waliulizwa, mlishawahi kujazwa? Wakasema hata. Mmewahi kusikia kitu kinaitwa Roho Mtakatifu? Hata hujawahi. Ikabidi kuanza kuwaelimisha kwanza. After hiyo, baada ya kuwaelimisha ndio wanajazwa. Sasa kama utasema tu jazweni, ni nini hilo? Hamna, hawawezi kujazwa. Ikawa Paulo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi juu akafika Efeso. Akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatujasikia, hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia hayo, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Jumla yao Walipata wanaume 12. Unaona jinsi ambavyo wao ni Wakristo tayari, kaza wa kaza, wamempokea Yesu ndio, lakini bado kuna kitu muhimu sana hakipo. Paulo hawezi kuendelea na vitu vingine kwa sababu ameshagundua watu hawa wana upelelezi, wanapungukiwa na kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kauliza, vipi? Mlishajazwa? Yaani ajenda ya kwanza kwa mtu ambaye amempokea Yesu, wewe hapo kama kuna mtu amemwamini Yesu, swali lako ambalo litakuwa ni la kwanza kwako, umeshajazwa tayari? Nimekuona umeokoka una mwezi, ila mpaka sasa umejazwa? Bwana asifiwe sana. Hebu muulize jirani yako kama amejazwa. Hata kama amelala mwamshe tu, namna inawezekana amejazwa. Mwamshe tu muulize umejazwa. Inawezekana amejazwa roho wa usingizi. Sasa mimi naongelea roho wa Bwana ambaye hawezi kulala ibadani, anapenda asikilize, hata hachoki kusikiliza. Umejazwa roho wa aina gani? Kwa hiyo hata wewe uliyeokoka sasa unapaswa kuwa na hilo swali, je, nimejazwa? Maana tayari kuamini nimeamini, inaweza ikafika mahali mpaka na ubatizo wa maji ukabatizwa, lakini swali, umejazwa? Kafika mahali mpaka anasema ikiwa watu hawa wamejazwa kama sisi, ninaachaje kuwabatiza? Yaani ikiwa watu hawa licha ya kuitwa watu wa Samaria au watu wa mataifa, lakini wameshajazwa na nimejiridhisha wamejazwa Roho wa Bwana, hawa tayari Mungu amewekea, ninawekaje vigezo vya kuzuia wasibatizwe mpaka wamalize si fundisho la kubatizwa? Hapana, hawa inabatizwa. Amefeli, ameulizwa nani aliumba mbingu na nchi, akakosea. Kwa hiyo amerudi asubiri Pasaka ya mwaka ujao. Na lakini amejazwa. Hapana, batiza huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni kitu muhimu sana. Kuna watu mpo hapa mnataka Mungu atende miujiza mikubwa, mtembelee na aeroplane, lakini hata kujazwa bado. Ile unategemea nguvu ya kupata utajiri itoke kwa Bwana. Mungu anapoachilia hakuna atakayezuia. Roho za mashetani, sijui roho za mizimu, sijui za ukoo, za wapi, hazina nafasi kwa sababu Roho wa Mungu yuko pale. Haleluya. Anakuhamisha, anakutenga na mifumo ya roho za ufuatiliaji, maana yeye yuko kwako 100%. Kwa Roho Mtakatifu lazima umuelewe. Utakapokwisha kumfahamu kwamba ni nani, ndipo unapoweza kujazwa vizuri. Haya, Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu kwa sababu sifa zote za kimungu anazo. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu yenye uungu mmoja na Baba na Mwana. Ni nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu yenye uungu pamoja na Baba na Mwana. Nafsi ya tatu katika Utatu Mtakatifu yenye uungu katika Baba na Mwana. Kwa hiyo unakamilisha kitu kizima. Kwa hiyo huwezi kusema namtenganisha na Yesu wala namtenganisha na Mungu. Kwa lugha hiyo sasa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Roho Mtakatifu ni Mungu? Roho Mtakatifu ni Mungu kwa sababu ya sifa zake na kazi zake. Kwa sababu ya sifa zake na kazi zake. Sifa zake alizonazo ni zile zile za Mungu Baba. Mungu anajua yote, omniscient or knowing. Anajua yote. Sasa Roho Mtakatifu anayejua mpaka mafumbo ya Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu naye anajua yote. Sifa nyingine ya Mungu ni wa milele. Roho Mtakatifu wa milele na yeye. Roho Mtakatifu anaumba, Mungu anaumba, ni muumbaji. Roho Mtakatifu naye anaumba kama tulivyoona kwenye Ayubu. Lakini Roho Mtakatifu ana nguvu zote, omnipotent, all powerful, ana nguvu zote, anaweza yote. Unawezaje kusema Yesu, Roho Mtakatifu anapelea kuitwa Mungu?
Sifa zote anazo za Mungu. Anaumba, anafufua. Yesu akasema mimi ndio huo ufufuo. Lakini Roho Mtakatifu anafufua. Kwa lugha ya Kiyunani, kuna neno la Kiyunani linaloongelea Roho Mtakatifu ambalo lina maana ya upepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lina maana ya upepo, lakini lina maana pia nyingine ya pumzi. Roho Mtakatifu lina maana ya pumzi, lina maana ya upepo, lakini lina maana ya roho. Kwa nini unaweza kusema ni pumzi? Unaposema uvuvio, Bwana akamvuvia. Kwa lugha nyingine kuvuvia ni kupumulia. Kupumulia pumzi. Akampuzia pumzi, akawa kiumbe hai, akawa kitu hai. Kwa hiyo sasa, kama Roho Mtakatifu ana uwezo wa kufufua kwa mujibu wa neno la Mungu, Ezekia 30 na ngapi? 37. Wakati kuna mifupa mikavu, Bwana akamwambia atabirie uhai. Lakini ule uhai unatabiriwaje? Akasema uamuru upepo uje. Ametabiri uhai kwa mifupa mikavu, upepo ukaja ukapulizia, halafu ukawa na uhai. Mifupa iliyokuwa mikavu ikapata kusimama na kwenda. Watu waliokuwa hawana matumaini, lakini Roho Mungu alipokuja ndani yao wakapata matumaini. Kwa Roho Mtakatifu akaleta uhai, anahuisha kwa kuwa anatia uhai. Yeye naye ni Mungu, maana Mungu ndiye anayehuisha. Chimbuko la uhai wa vitu vyote ni Mungu. Roho Mtakatifu naye anahusika na uumbaji. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu asilimia zote. Bwana Yesu asifiwe. Umoja huu huwezi kuutenganisha. Kwa nini huwezi kuutenganisha? Shauri lao ni moja, wazo lao ni moja, lao ni moja, huwezi kuwatenganisha. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 kuanzia mstari wa 7 hadi wa 9. Duniani kuna watatu washuhudiao, mbinguni nako pia kuna watatu washuhudiao, Neno, Roho na Mwana. Sasa anaposema Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, wale wanashirikiana, lao ni moja. Yesu akiondoka, ajaye nyuma yake hata nena kwa shauri yake. Na kama vile Yesu Kristo alivyotenda, kama alivyopelekwa, huyu naye ajaye atatembea katika hayo. Huwezi ukafikiri Roho Mtakatifu ana cha kwake, alafu Yesu ana cha kwake, Mungu ana cha kwake. Wao wote shauri lao ni moja. Ndio maana utaona kadhalika wanadamu hawawezi kuomba ipasavyo. Warumi 8 mstari wa 26 na 27 kwamba anatuombea kusikoweza kuelezeka, maana yeye anajua yote. Yeye anafahamu na kuchunguza mioyo, anafahamu mioyo ya watu na wazanini, lakini pia anajua kuomba sawasawa ni kwa aina gani. Anajua kusudi la Mungu kwa wakati huo ni kipi. Kama vile alivyo neno naye anajua yote, anapeleleza yote. Yeye ana uwezo wa kuyajua hata mafumbo. Roho Mtakatifu kwenye Korinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi ule mstari wa 10. Wacha tusome hapo napo, kwa sababu unaweza ukafikiri Roho Mtakatifu ni kiumbe kingine, alafu na Mungu ni kiumbe kingine, na Roho na Yesu ni kiumbe kingine. Hawa ni umoja. Kwa hiyo wewe unapokuwa na damu na maji na roho, tunasema mko watatu. Wewe hapo una damu, una maji, una roho, mko watatu. Wote mnatengeneza kitu kimoja, wote ni umoja. Kwa sababu kama wako watatu mbinguni wanashuhudia jambo lao ni moja, hawa nao watatu wanashuhudia jambo moja, uendelee kusurvive. Damu akizila kwamba mimi sisukumwi, nabaki hapa hapa nimeganda, unafariki. Damu anaposunguka mwilini mwako ana supply oxygen, lakini pia moyo unafanya kazi ya kusukuma hiyo damu isupply oxygen ndani yako. Ikifeli kusukuma damu, maana yake oxygen haitasupplywa ndani ya mwili wako, utakata moto. Maji yakikauka, Kwenye damu, damu ikiisha kuna 75% ya maji. Yakiisha maji au ikiisha damu tunaweza kugusika kabisa. Roho akiondoka tunagusika. Kwa hiyo huwezi kusurvive bila huu utatu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ni kitu kimoja, huwezi kumtenganisha. Unaambiwa ni sehemu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kazi na sifa. Roho Mtakatifu naye ni Mungu. Wakorintho,
Kwanza fungu la pili mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona
jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia
wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu,
wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu.
mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Aliwaandalia watu wampendao.
Lakini Mungu amefunulia sisi,
Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
maana Roho huchunguza.
Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu? Asante sana. Iliyo ndani yake. Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamie ila roho wa nani? Mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila roho wa Mungu. Ana siri moja na huyo Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu, ili wajue uliokirimiwa. Roho Mtakatifu yuko kwa ajili ya kukujulisha unayopaswa kujulisha ambazo ni haki zako. Yeye ndio anakuhakikishia usalama wako, ndiyo jibu la maswali yako. Sasa basi, kwa sababu Roho Mtakatifu ana zile sifa zake na kazi zake, tuone majina yake huyu Roho Mtakatifu kiasi ambacho kitakuonyesha kwamba kumbe kweli huyu ni Mungu. Majina ya Roho Mtakatifu. Jina la kwanza, yeye ni mwandishi. Yeye ni mwandishi kwa sababu ya Timotheo sura ile ya 3 mstari wa 16, kila neno andiko lenye pumzi lafaa kwa mafundisho, lafaa lenye pumzi ya Bwana, maana yake lenye roho, pumzi ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu lenye pumzi, lenye roho ya Mungu ndani yake. Lakini kwa nini mwandishi aliwavuvia waandishi wote? Tunaamini neno la Mungu limevuviwa, misingi ya kanisa, kwamba tunaamini neno la Bwana limevuviwa. Waandishi wote walivuviwa ili watembee na kuandika katika kile ambacho Bwana anataka, sio kwa maneno yao binafsi. Kwenye kitabu cha Petro sura ile ya kwanza mstari wa 21, Petro sura ile, Petro wa kwanza sura ile ya pili, Biblia inasema ambao kwa yeye mmekuwa wenye kumwamini Mungu aliyemfufua katika wafu, kampa utukufu, hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu ambao kwa yeye mmekuwa wenye kumwamini Mungu aliyemfufua katika wafu, akampa utukufu, hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu. Kisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli, hata kufikiria upendano wa ndugu sio na unafiki. Basi jitahidini kupendana. Kuna neno ambalo linazungumzia habari ya Yesu Kristo, ya Roho Mtakatifu anawavuvia. Kwenye kitabu cha Waraka wa Yohana, na kwenye kitabu cha Waraka wa Yohana kuna neno moja anazungumzia, haitoshi kuyaelezea yote, ila kama jinsi Roho Mtakatifu atakavyokuwa anaendelea kuwasaidia. Kikanuni ni muhimu kuelewa kwamba maandiko yote yamevuviwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Waandishi wa vitabu, mtu anayehubiri neno bila kuvuviwa, neno la Mungu ilikuwa unavuviwa, ndio unaandika, unaongozwa. Sijaupata huo mstari ambao nilikuwa nimeulenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ufahamu kwamba Neno la Mungu limevuviwa. Kwa hiyo kama limevuviwa, anayehusika ni yule aliyevuvia. Lile neno limevuviwa na Roho Mtakatifu, na kwa sababu yeye ndiye amelivuvia, moja kwa moja lile neno li hai, kwa sababu limetiwa uhai na Roho. Jina lingine la Roho Mtakatifu ni mshauri. Roho Mtakatifu ni nani? Ni mshauri. Kwa sababu kama ni mshauri bado ni Mungu. Mungu ndiye anayehasisi mambo yote. Kama ni mshauri basi ni Mungu. Jina lingine alilonalo utaandika hapo kwa Zaburi 32 mstari wa 8, huyo mshauri. Lakini utaandika Isaya 11 mstari wa 2, huyo ni mshauri, lakini pia ni msaidizi. Jina lingine la Roho Mtakatifu ni msaidizi. Jina lingine andika ni kiongozi. Jina lingine andika ni mwombezi. Lakini andika jina lingine linaloitwa ni Roho wa Mungu. Anaitwa Roho wa Mungu, lakini pia anaitwa Roho wa Kristo. Anaitwa Roho wa nini? Wa Kristo. Mstari ule wa 11 Petro wa kwanza sura ile ya kwanza, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakaokuwapo baada ya hayo. Roho wa Kristo. Lakini pia anaitwa mwalimu. Korinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13. Anaitwa mwalimu, anatufundisha. Yeye Roho Mtakatifu ni mwalimu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 ule mstari wa 20, lakini unarukia wa 27. Hayo mafuta yatawafundisha. Roho Mtakatifu haikanushiki kuwa ni mwalimu. Kuna vitu atakufundisha ukiwa wewe na yeye binafsi. Wakati mimi nahubiri, wewe ukiwa na Roho Mtakatifu anakusaidia kuelewa yale anayokufundisha. Kwa hiyo mtu akiwa na Roho Bwana halafu neno la Mungu analisoma, Roho Mtakatifu anakufundisha kuelewa inamaanisha nini hilo andiko unalosoma. Kwa hiyo ukiwa hauna Roho Mtakatifu, wakati mwingine unasoma Biblia kama gazeti, unahudhuria ibada ya mafundisho kama desturi. Yaani uwezo ukasema nilipokuwa nasoma nimegundua kitu cha ajabu sana, nimejifunza kitu cha ajabu sana, Roho wa Bwana amenifunulia kitu cha ajabu sana, hata kama lilikuwa likihubiriwa kila siku, hata kama anafungua pale kila siku. Bwana asifiwe. Lakini kinachokusaidia kuelewa ni Roho Mtakatifu. Ila bila Roho Mtakatifu unaweza ukajikuta umeondoka na andiko. Andiko huwa Roho anahuishi. Kwa Roho Mtakatifu angelikuwepo ungesaidika. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mwalimu mzuri sana. Lakini pia jina lingine anaitwa ni Roho wa uzima. Roho wa nini? Wa uzima. Kwenye Warumi 8 mstari wa 2, Roho wa uzima. Kwa hiyo usipokuwa na Roho Mungu, uzima haumo ndani, kwa sababu Roho wa Mungu ni uzima, anatia uzima ndani yetu. Na uandike pia anaitwa Roho wa hekima, Roho wa maarifa, Roho wa ufahamu, Roho wa kumcha Bwana na Roho wa neema. Unahitaji neema, unahitaji uwe na yule Roho wa neema. Unahitaji ufahamu wa kimungu, unahitaji kuwa na yule Roho wa ufahamu. Unahitaji kuwa na hekima, unahitaji kuwa na yule Roho anayewapa hekima, kama vile Sulemani, kama vile Yusufu alipokuwa na hekima itokayo kwa Roho wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Au unaweza ukajisomea Zekaria 12 mstari wa 10, Roho wa neema. Roho wa neema. Lakini tuangalie alama za Roho Mtakatifu. Hapo tulikuwa tunaangalia majina alionayo Roho Mtakatifu. Lengo ni kumwelewa Roho. Kwa nini tunajifunza Roho Mtakatifu? Kwa sababu ndiye anayetawala Biblia nzima. Tunajifunza Roho Mtakatifu ili tumwelewe vizuri, kwa sababu tujue kazi zake, tujue na huduma alizokuwa amefanya, tuone umuhimu wake kwenye maisha yetu, tuelewe kwamba kumbe Roho Mtakatifu ni jibu la maswali yote tulionayo. Usipomwelewa vizuri, nina wasiwasi kama unaweza kumpokea.
Alama za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana alama maalum. Alama ya kwanza, na hizi alama zinamaanisha mambo fulani, zinawakilisha, zinaweka wazi tabia yake na kazi zake, lakini pia zinaweka asili yake Roho Mtakatifu. Kwa hizo alama utaziona zinawakilisha picha fulani na zinamaanisha kazi fulani. Kwa mfano, alama ya kwanza ya huyu Roho Mtakatifu anaitwa maji. Alama ya Roho Mtakatifu ya kwanza, maji. Andika tu maji. Maji. Mimi naangalia kwenye Biblia mwanzo kabisa. Maji, kwa nini aite mpaka kiashiria kuitwa maji? Biblia inasema kwenye Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 3, Roho alikuwa ametuama juu ya maji. Wakati wa uumbaji Roho alikuwa ametuama juu ya vilindi. Sasa kama alikuwepo kwenye maji au alikuwa juu ya vilindi, hii inamaanisha nini? Inawakilisha picha ya utoaji wa uzima unaotiririka na unaoleta uhai mpya katika maisha ya Mkristo. Haya maji, alama ya maji inawakilisha picha ya utoaji wa uzima unaotiririka na unaoleta uhai mpya katika maisha ya Mkristo. Mkristo, ili kusudi uhai mpya uwepo, inawakilisha utoaji wa uhai. Yohana 7 mstari wa 36 hadi 39. Mtu mmoja soma. Kwa hiyo kuna uhai ambao unatiririka kama vile maji. Lengo ni kwamba kuna watu wanakubebea maji ya upako wakikuaminisha kuwa ndio mwenyewe. Mimi nataka nikwambie zile zilikuwa alama kama uvuli. Sasa Roho wa Bwana yupo, siku za mwisho zimeshakamilika. Yupo kabisa. Hebu soma Yohana.
Yohana 7:37 inasema, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai
Mtu akiona kiu aje kwangu anywe. Mito ya maji yaliyo hai.
itatoka ndani yake. Na neno hilo alisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa.
Hajatukuzwa. Asante sana. Anasema mtu akiona kiu na aje kwangu anywe, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilonena, alilosema katika habari ya Roho, alilisema katika habari ya Roho ambaye yeye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja bado. Ile Yohana 4:4 Biblia inasema, Yohana 4:4 Biblia inasema, naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanaye. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake akaketi vivi hivi kisimani. Nayo ilikuwa yapata saa 6, akaja mwanamke Msamaria. Sasa niruke nielekee mstari wa 14. Walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Aliye na kiu aje anywe. Kiu ni uhitaji. Jibu la uhitaji wako ni Roho Mtakatifu. Anasemea mwanamke huyu alikuwa anachota maji mahali. Yesu akamwambia nipe maji, akafunga funga. Baadaye akamwambia laiti ungejua ungeomba mimi ninayekuomba maji, ungeomba kwangu nikakupa yale maji. Yale maji nikupayo mimi huwezi kupata kiu tena. Ila ya kwako utaendelea kubaki na uhitaji. Ila mimi nikikupa ya kwako. Alikuwa anaongelea Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Maana yake nini? Kazi ya Roho Mtakatifu, ikiwa hayo maji ni alama ya Roho Mtakatifu, basi ni kuosha. Maji yanatakasa, unaoshwa, lakini pia unasafishwa, lakini pia unazaa matunda. Yale maji yanasababisha mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji uzao matunda kwa majira. Maana yake alama ya maji inatia uhai. Unasafishika, unatakaswa na Roho Mtakatifu, unasafishwa na Roho Mtakatifu. Lakini sio hivyo, unazaa matunda, maana Roho Mtakatifu anakuwezesha. Leo kuna walokole hawazai matunda yakaonekana, maana hawajaungamanishwa na chemi chemi ya maji yenye kurutubisha kiasi cha kufanya mti uzae matunda. Kwa hiyo unahitaji Roho Mtakatifu ili uweze kuona matunda. Tunatafuta matunda hatuyapati. Swali hilo majibu yake, Roho Mtakatifu akija tutayaona matunda. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utajisomea kitabu kile cha Kutoka 17:6, utaona jinsi ambavyo maji haya ni muhimu sana. Kwa sababu hiyo, mito ya maji ya uzima inayotoka ndani yetu baada ya kubatizwa. Ukishabatizwa ukaokoka, basi utakuwa umembeba. Ukibeba Roho Mtakatifu ndani yako, tunatarajia maji ya uzima yenye uhai yatatiririka kutoka kwako, yanaenda kumwambukiza mwingine uhai, naye anaokoka. Yanamwambukiza mwingine huduma, naye anapata. Yanamwambukiza mwingine uzima ulioupokea wewe, naye anaupata, kwa sababu wewe ndani una maji yanayotiririka uzima, yanabubujika uzima daima. Bwana asifiwe sana. Na watu wanabubujika mauti kila siku. Ukikaa vibaya anakuambukiza mauti. Alama nyingine ya Roho Mtakatifu ni moto. Moto. Moto huonyesha utakatifu. Kazi ya moto ni kuhukumu. Kuhukumu maana yake nini? Unapohakikishiwa dhambi unaanza kusikia hukumu ndani ya moyo, unakosa amani, unasikia kama kuna joto la namna gani, kama alivyokuwa anasema Yeremia, nami nikijaribu kujizuia naona kama kuna waka moto ndani. Roho Mtakatifu anaugua. Anauguaje? Anaunguza ndani. Mtu huyo anaanza kusikia joto la hali ya juu ambalo halivumiliki. Kuna joto la ndani linakusikizisha hukumu, unakosa amani. Roho Mtakatifu akiweko ndani ya mtu atakapotaka kuelekea kwenye dhambi, Roho Mtakatifu anaanza kumhakikishia hukumu unachoenda kukifanya, hukumu. Ukikosa Roho Mtakatifu utakuwa unafanya madhambi wala usikii hukumu wewe. Lakini kama Roho Mungu yumo, hawezi, atahakikisha moto unawaka ndani, moto na hukumu, unasikia kuhukumiwa. Saa ya ibada imefika, Roho wa Mungu unasikia na hukumu ndani, unachelewa ibada. Roho wa Mungu anakusukuma, vipi leo ni unaomba, leo ni maombi, unataka kula tena kisa umeona mandazi, anakuzuia, unasikia hukumu ndani. Haleluya, Bwana asifiwe. Wangapi wamewahi kuahirisha kufunga? Ulikuwa umepanga kabisa unafunga, ukaahirisha. Aleza pilati. Ulijisikiaje? Yaani siku inakaa tu vibaya, hata kama utajihami. Unaweza ukasikia harufu ya hicho chakula ni nzuri sana na shetani akakuhubiri, leo hiki chakula kimefanana, kimepikwa, kimeenda mahali pake. Ukija kugusa hata chumvi inapelea. Halafu umeshaharibu na ratiba ya maombi. Bwana asifiwe sana. Unasikia huku, lakini inakuwaje mtu anaacha kwenda ibada wiki ya kwanza, ya pili, unaacha kwenda ibada, unaenda kwenye kazi za mikono Jumapili? Kama una roho wa Bwana anajisikiaje? Nina wasiwasi kama unaye. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu kabisa, alafu unachukua jembe kwenda kulima Jumapili. Wangapi wamewahi kulima Jumapili? Najua watu sio wakulima. Kipindi umeokoka lakini ukaamua kwenda kwenye kazi siku ya Jumapili, nyosha mkono. Wengine ni watakatifu sana lakini wanakoroga mambo sana. Ulijisikiaje Samueli hapo? Ulijisikiaje? Anasikia hatia. Anayemsikizisha ni Roho Mtakatifu. Wewe ilikuwaje baba? Tupe mpaka na Na vionjo. Inawezekana ukaisikia hukumu lakini ukaendelea kung'ang'ana ukapigwa na kupigwa kabisa. Maana ule ni moto anakuunguza kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jumapili moja tulienda kazini tukiwa tunaangalia kuanzia ile asubuhi mpaka jioni. Matokeo tuliyokuja kukutana nayo ilikuwa ni watu watatu. Tukagawana hela ambayo haitoshi hata kununua kisado cha, na tulikuwa tunapata hatia kubwa kiasi kwamba ukimwona mpendwa inakulazimu ukimbie ujifiche.
Mungu, alafu Roho Mtakatifu yani ndio unaendelea kusikizisha hukumu sasa. Anaweza akaikamata wiki nzima usipate chochote kwenye kazi zako. Nguvu ya kupata utajiri kwa Bwana. Ukiwa na Roho Mtakatifu nakwambia ni jibu la maswali yako. Unaweza ukamwambia, Bwana, leo ni siku ya kukuabudu. Ndani hakuna chochote. Naomba Mungu unitetee siku ya leo nisilale njaa. Kwani anashindwa kukusaidia kuepusha hiyo njaa? Anaweza wa kuepusha. Kwani miaka 7 ya njaa, miaka 7 ya lishe, nani alihusika kuhusika na, yani mtendaji mkuu wa kuhakikisha usalama? Si alikuwa Roho wa Mungu aliyekuwa ndani ya Yusufu? Sasa wewe angeshindwa Roho Mtakatifu kufanya manuva ya kula siku hii? Angefanya manuva ukala. Lakini kwa sababu ya ugumu wa mioyo anashindana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anasikizisha watu hukumu. Anakuambia acha hivi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu moto. Na wengine aliwaunguza kabisa. Aliwaunguza. Yaani ni alama ya hukumu ya moto wa milele siku ya mwisho. Lakini hapa duniani si hakuna moto. Unaanza kupigwa hapa hapa. Hapa hapa duniani, baadaye ufalme wa jehanamu utakapokwenda. Kwa kushikisha adabu kidogo. Napata hasara, ni pigo hilo. Naingia kwenye changamoto kazito kabisa. Hata ujasiri wa kwenda mbele za Mungu kumwambia Mungu tenda muujiza, kwa sababu tayari umeshagombana. Haleluya. Isaya ya 63 mstari wa 10 na 11. Wakamhuzunisha Roho, naye akawa kinyume chao, akashindana nao. Hebu soma huo mstari vizuri kabisa. Ule mstari, walipomhuzunisha Roho, wanapokwenda watu kinyume na Roho, Roho alama ya moto, anaanza adhabu juu yao. Soma huo mstari. Isaya 63 mstari ule wa 10 na ule wa 11.
Inasema, lakini wakaasi wakamhuzunisha roho yake
Wakaasi wakamhuzunisha roho yake mtakatifu.
Kwa hiyo akawa
Kwa hiyo akawageukia, akawa adui yao, akapigana nao.
ndipo
Ndipo walipozikumbuka siku za kale za Musa na watu wake, akisema, yuko wapi yeye aliyewapandisha toka baharini pamoja na wachungaji wa kundi lake?
toka baharini pamoja na yuko wapi?
Yuko wapi yeye aliyetia kati yao roho yake mtakatifu? Walipoasi wakamhuzunisha, akageuka akaanza kushindana, kupigana, akageuka kuwa adui yao. Hey. Yaani akigeuka yeye Roho Mtakatifu kuwa adui yako, na ndio kiongozi na ndio jibu la maswali ulionayo, eti atakupa majibu gani? Yaani unayetegemea akupe majibu yote amegeuka kuwa adui, unayapata majibu? Yaani Mungu tayari umeshakuwa adui naye. Ndio maana unapofanya dhambi umejiandaa kuwa adui na nani? Na Mungu, kwa sababu Mungu anasema wale wanaotaka kuwa marafiki na Mungu watakuwa adui na dunia. Watakao kuwa rafiki na dunia watakuwa adui na Mungu. Unaposhindana Roho wa Bwana, umejiandaa, umejipanga sawasawa, umejitayarisha kuwa adui na nani? Je, una nguvu ya kushindana? Zitapigwa tu eti. Kwa sababu unapofanya hivyo umejiandaa, zitapigwa. Utatoboa kweli? Utapitisha hata moja kwa Bwana, kila kitu chako kitakalishwa chini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alama ya moto inamaanisha inaweza kuchoma na kuteketeza takataka zilizopo.
Wakati mwingine unatakaswa na Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu, anayang'oa yasiyofaa ndani yako, matabia yasiyofaa akiingia anakutakasa kwa moto, kama vile dhahabu inavyosafishwa ikaonekana inang'ara, inapitishwa kwenye moto. Kwa hiyo wewe pia unapopitishwa, Roho Mtakatifu akiwa ndani yako ataunguza vitu visivyofaa, atatoa makorokoro. Ni kama kwenye soko mjini, ili kusudi bidhaa zibaki katika hali ya uzuri, mnakusanya matakataka yanatiwa moto, soko linabaki safi, watu wanajipatia bidhaa zilizo safi. Lakini kama wewe una madhambi, basi Roho Mtakatifu, kuna tabia huwezi kuacha, utahitaji Roho Mtakatifu aje ndani yako, atayang'oa, atayaua, atayateketeza matabia fulani ambayo yako ndani yako, wewe unayajua. Alama nyingine ni ya upepo. Utaandika kitabu pale kwenye moto, Matendo sura ya 2 mstari wa 3 na Mathayo 3:11. Yeye atabatiza kwa moto, kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Lakini Roho Mtakatifu alitokea kama ndimi ziliwatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto. Jambo lingine ni upepo. Roho Mtakatifu, alama ya upepo. Upepo, usione tu upepo. Upepo na sifa ya kuwa haujulikani unatokea wapi, mwisho wake wapi. Upepo haujulikani unatoka wapi unaenda wapi. Maana yake hakuna mwanzo wa upepo wala mwisho wa upepo. Hakuna mwanzo wa Roho Mtakatifu wala mwisho wake. Hakuna mwanzo wa Yesu wala mwisho wake. Hakuna mwanzo wa Mungu wala mwisho wake. Yeye ni wa milele iliyopita, wa milele ijayo. Roho Mtakatifu inamaanisha kwamba kutoa uzima au kupuzia pumzi. Yohana 3:8. Upepo una maana kubwa sana. Kwenye kitabu cha Ezekieli 37 mstari wa 9 hadi 10 kina maana ya Roho Mtakatifu bado. Kwa hiyo kuna vitu vinastawi kwa sababu vinahitaji upepo. Upepo unakuja na nguvu fulani ya uhai kuhuisha vitu. Kama hakuna upepo, miti imetulia, hakuna. Kuna upepo, upepo unabeba uhai ndani yake. Kwa hiyo unapopeperuka hivyo, ule upepo umebeba vitu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima ufahamu kwamba alama ya upepo ni alama ya Roho Mtakatifu, ni upepo. Kama vile ambavyo akasema utabirie upepo, na kweli alipotabiria uhai ukatokea. Kingine, alama nyingine ni umande. Umande kwenye kitabu cha Hosea 14 mstari wa 5. Naomba nisomee umande. Zaburi 133 mstari wa kwanza hadi wa 3. Umande. Umande hufariji na uchangamsha, lakini pia umande hufanya kanisa liwe hai, huwafanya watu kustawi nyakati zote. Kukiwa na umande, hata kama mvua hainyeshi, ule umande unayafanya yale mazao yaendelee kustawi. Lakini ikifika mahali hata umande umeisha, mazao yananyauka. Kwa hiyo alama ya Roho Mtakatifu pia umande. Ule umande unafanya mimea iendelee kuchipuka. Kwa umande unaweza ukajikuta unaivisha mazao yako hata kama mvua ilikuwa imeshaondoka, ila bado kuna umande, kuna mazao yanaiva. Nilienda mwaka juzi, nilienda Arusha Moshi, nikapanda juu kidogo kwenye wilaya ya Siha, nikakuta asubuhi, sisi huku ni kiangazi, mvua zilishaacha, nikakuta kule kuna umande umetanda. Kwa hiyo yale mahindi yanaendelea tu kwa sababu ya umande, sio kwamba kuna mvua zina, ila umande kila wakati unashuka hivi. Mikoa ya huko saa hizi wanapalilia mazao. Nilikuwa naongea na mtu kule Moshi, wanapalilia mahindi yanakaribia kwenye magoti. Wewe sasa hivi una mahindi ya kupalilia, wanategemea kumwagilia nini? Bwana asifiwe sana. Mvua hata kama hazitanyesha kubwa, lakini umande utayafanya mazao yaendelee tu vizuri. Jua likiwaka, lakini umande ukija, yale yanaendelea kubaki katika hali ya ustawi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni alama yake nyingine hiyo. Alama nyingine andika mafuta. Hapo ndio penyewe mafuta. Alama ya mafuta anamaanisha nini anaposema alama ya mafuta? Mafuta yalikuwa na maana yake katika historia ya kuwekwa wakfu makuhani, waamuzi, wafalme na manabii. Mafuta yalikuwa alama ya kumwakilisha Roho Mtakatifu kwamba anawekwa mtu wakfu.
Kwa kumiminiwa mafuta. Kwa hiyo mafuta yalikuwa yanajazwa kwenye pembe, mafuta ya viwandani, mafuta ya kutengenezwa mizeituni, yanamiminwa, kiashiria cha kwamba sasa wanakaribisha nguvu ya Mungu juu yake. Kwa hiyo ilikuwa ni uvuli unamtabiri Roho Mtakatifu kuja. Kwa hiyo walipokuwa wakiwamiminia mafuta, nguvu ilikuwa inashuka, kama vile ambavyo kwenye Samueli sura hiyo ya 10 mstari ule wa 6 alipomiminiwa mafuta akajazwa, akageuzwa, Roho akaja juu yake. Kwa hiyo walipomiminiwa mafuta ilikuwa ina maana. Mafuta yalitumika kumweka mtu wakfu, yanamsimika, yanamteua mtu, yanamtenga mtu. Anateuliwa na nguvu ya Roho Mtakatifu kwenda kutumika, lakini anasimikwa na nguvu ya Roho Mtakatifu kwenda kutumika. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 2, kuanzia wa kwanza mpaka wa pili, Biblia inasema nitengeeni Barnaba. Walipokuwa wakifunga na kuomba, Roho wa Mungu akasema nitengeeni Barnaba na Sauli, nitengeeni. Roho Mtakatifu ni anayewaweka watu wakfu. Inamaanisha ni upako wa Roho Mtakatifu. Hayo mafuta yanawasilisha upako wa Roho Mtakatifu, lakini yanawasilisha nguvu ya uponyaji. Kumbuka, Roho Mtakatifu ndiye anayewaita watu kutumika, lakini pia ndio anawasimika, kwa sababu Yesu mwenyewe hatuoni anamiminiwa mafuta. Lazima tujifunze kwake kwamba Yesu anamiminiwa na nani mafuta. Sasa Yesu anamaliza kubatizwa. Baada ya ubatizo, Roho wa Bwana alikuja juu yake kama hua, tayari kwa kazi. Sauli alipoitwa na Bwana kwamba Sauli amekutana na Mungu, alipokutana na Mungu alipewa maelekezo, nenda kwa mtu mmoja Anania. Alipofika kule aliongozwa sala ya toba. Baada ya kuongozwa sala ya toba, alijazwa tayari kwa kazi. Wewe unapoenda kutumika bila kujazwa, utarudi bado hujawekwa wakfu mpaka Roho Mtakatifu. Nitengeni Barnaba na Sauli. Roho Mtakatifu anawaweka watu wakfu. Kwa hiyo mafuta yalikuwa yanamaanisha upako wa Roho Mtakatifu. Upako wa Roho Mtakatifu sio mafuta hayo leo, yalikuwa ni uvuli, na yale mafuta yana uwezo wa kufundisha watu, lakini pia ilikuwa ni alama ya uponyaji. Watu walipakwa mafuta kwa ajili ya kuashiria kwamba tunakaribisha nguvu ya Roho Mtakatifu ilete uponyaji. Roho Bwana yu juu yangu, amenituma. Yesu akafika mahali akasema, leo andiko hilo limetimia, kwamba Roho Bwana yuko juu yangu, amenituma. Lilitabiriwa na Isaya siku Yesu anawaambia, wanampa kusoma kitabu, akasoma na leo maandiko haya yametimia. Roho Bwana yu juu yangu, yametimia. Kumbe Roho Mungu ndiye anahusika na uponyaji. Kulikuwa na utabiri kote huko, lakini leo inatimia. Kwa hiyo Roho Mungu akiwa ndani ya mtu ndio uponyaji wa kweli unafanyika. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anahusika kwa sababu mafuta yaliwahi kuwafungua watu, yalikuwa ni kiashiria cha kwamba kwa mafuta hayo watu wanatengwa na mizigo ya adui. Kuna maandiko wanayoyatumia wale wanaotaka kupotosha maandiko. Kwa mfano, kitabu cha Isaya 10 mstari ule wa 27, ni kweli kabisa. Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Kwa kutiwa mafuta mizigo, nira, vifungo vitaachia. Lakini Roho Mtakatifu, mafuta ni upako wa Roho Mtakatifu. Sasa kama upako wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu yuko leo, kuna haja gani ya kuwa na kimvuli chake wakati yeye tayari yupo? Kuna maana gani kuwa na mfano wakati Yesu mwenyewe hata kabla ya kazi zake za kwenda kufungua wagonjwa, kuponya na kufanyaje, alijazwa kwanza. Baada ya kujazwa anakwenda kufanya kazi ya Bwana na anavuka majaribu na vipingamizi. Wewe majaribu yako, unapita jangwani, unakaribishwa, beba mafuta, beba chumvi. Mapito ulionayo ni jangwa, uko kwenye majaribu. Majaribu yako ndio umeamini una chumvi, una udongo, una nywele za upako, una udongo, sijui una limao, sijui una ndala za upako. Juzi nimesikia mifagio ya upako. Sasa unavyo vyote hivyo, makorokoro ni mizigo tu tena. Ulipaswa uwe na upako wa nguvu ya Roho Mtakatifu, Ndiye atakayekuwa jibu la changamoto, jibu la maswali. Yeye ndiye atakayejibu maswali yote yatakayokutana na wewe, atakayehusika kwenye changamoto zako zote ni Roho Mtakatifu. Yesu anajaribiwa, lakini kumbuka ameshajazwa, anashinda kwa kishindo. Kama hujajazwa, ukijaribiwa unashinda. Petro hajajazwa, anajaribiwa kwamba wewe nawe ni miongoni mwao, akaona jaribu hili siwezi, akakana Yesu. Lakini alipojazwa, wanamhoji wazee wenye madevu yao waliosomea dini zao, na ni wakuu wa makuhani, ni Mafarisayo ambao sasa wengine wana nyota zao hizo, lakini bado mheshimiwa anawaambia, waheshimiwa wazee, hatuwezi kuwasikiliza ninyi, hatuwezi kuwatii ninyi, tutamtii Mungu. Amueni kama ni gerezani, tuko tayari. Ni kwa sababu tu amejazwa. Kabla hajajazwa mbona alikimbia? Mbona kama mwanamke tu alimchachafya kwamba unaona, lakini naona kama na huyu jamaa kama wanafanana. Wewe mwanamke, tuheshimiane, mimi sio. Alikataa mchana kweupe. Lakini alipojazwa, hata wale wazee maarufu, wale viongozi mashuhuri, akamwambia haiwezekani. Akamwambia ukijazwa hata jaribu inatokea kwa mkuu wa ukoo, inatokea kwa mkuu wa mtaa, utapenya tu vizuri. Ndio jibu lako. Roho Mtakatifu ni kila kitu kwenye maisha yetu, kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu. Leo una hofu wakati mwingine za kachawi kadogo kadogo ka mtaa, mpaka unajificha kwenye uvungu. Nakwambia jibu Yesu, Roho Mtakatifu akija kwako, watasema panawaka moto, kwa sababu Roho Mtakatifu ni moto. Atakapojaribu tu kugusa, ananata, anaungua. Hawezi. Bwana asifiwe sana. Hawezi. Unataka kumkuta ameharisha nyumbani kwako? Jaa Roho Mtakatifu. Hata kugusa atawaambia jamani, huyo ameshindikana. Haleluya! Lakini hivi hivi watakukalia mno, ndugu yangu. Unahitaji kujazwa, uwe mwingine. Alama nyingine ya Roho Mtakatifu utaandika hapo kwenye mafuta, Matendo ya Mitume 10:38, lakini Luka 4:18 na Yakobo 5:14 hadi 15. Mafuta yalikuwa yanatumika, ni upako, ni nguvu ya uponyaji, ilikuwa inaponya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akija ndiye anahusika na kazi ya uponyaji. Watu wanafunguliwa, nguvu ya Mungu ikiwa juu yao. Kwa hiyo ukiona Roho Bwana juu yangu amenituma kutangaza uhuru wa mateka, maana yake Roho wa Mungu ndiye anahusika na uponyaji. Asikudanganye. Kuna mtu niliwaambia juzi kwenye kliniki kwamba unaombea mtu anaumwa apone, lakini umesahau kumwombea ajazwe nguvu ambayo pia itabaki kuwa face hata akishafunguliwa. Mapepo yakitaka kurudi yanakutana na nguvu ya Mungu inayozuia adui kupenya. Hasa unamwombea anaondoka, alafu akifika huko hana nguvu yoyote, wanamvaa. Na Mungu anatenda kazi kwa kadiri ya nguvu inayotenda kazi ndani yako. Na ukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, una nguvu ambayo itakuwa pamoja na wewe, maana ina sifa zote. Kwa maana Roho Mtakatifu yuko kila mahali, ana nguvu zote, anajua yote, hata yale mafumbo kuhusiana na tatizo ulilonalo. Ukijazwa atakuonyesha tatizo lako lilipo, atakufunulia mpaka na wanaokutabisha. Kama unayo hiyo roho ya Mungu ndani, atayajua mpaka na yale wanayopanga kabla hawajatekeleza. So utakuwa huru sasa. Utakuwa huru kwa sababu utakuwa na jibu la kudumu. Utakuwa na jawabu la tatizo lako linalokaa, sio jibu la dakika moja alafu baadaye unabaki kwenye shida tena. Bwana asifiwe. Alama nyingine, andika alama ya njiwa. Alama ya njiwa, njiwa ana sifa mashuhuri. Ya kwanza ni usafi. Roho Mtakatifu kwa alama ya njiwa, alama ya kwanza ni usafi. Alama ya pili kwenye njiwa ni uzuri. Njiwa huwa ni mzuri, amepambika, lakini kuna upole. Iweni wapole kama hua. Njiwa ana sifa ya upole, lakini njiwa ana sifa ya amani, ni alama ya amani. Lakini pia tabia za Roho Mtakatifu. Njiwa anawasilisha tabia za Kristo, tabia za Roho Mtakatifu. Lakini pia njiwa anaonyesha asili. Leo tunafahamu kwamba Yesu alipobatizwa njiwa, roho kama hua akatua juu yake. Amani imekuja, uzuri, usafi, upole.
Jifunzeni kwangu, nira yangu ni laini, yeye ni mpole. Kwa hiyo unapaswa uwe na Roho Mtakatifu. Hizo tabia tunaweza kuziona, tabia za kiroho zitakuwepo kwako kwa sababu Roho wa Bwana yuko ndani. Alama nyingine utaandika hapo Luka 3:22 na ile Mathayo 3:16, lakini tuandike alama nyingine ni muhuri. Sema muhuri. Muhuri. Mpaka aliyelala amke, muhuri. Sema tena muhuri. Wewe ndio unatuchelewesha. Sema tena muhuri. Ameshasema sasa. Haya, muhuri ni alama ya umiliki na usalama. Alama ya umiliki na usalama. Sisi tu mali yake Mungu, na yeye ndiye anahakikisha usalama wetu. Roho Mtakatifu ni alama inawasilisha kwamba sisi tunayo alama. Ukiwa na Roho Mtakatifu unakuwa na muhuri. Efeso 1:13, Efeso 4 mstari wa 30, kwamba unakuwa na alama ambayo inawasilisha huyu ni mali ya Bwana. Usipokuwa na alama, anayemiliki vitu vyake anakuwa ameviwekea alama, lakini nembo inahakiki usalama wa kitu. Wewe utakuwa mali ya Kristo ikiwa una Roho wa Mungu. Anasema yule anayeongozwa na Roho, huyo ndiye, hao ndio walio wake, walio na Roho wa Bwana. Utaandika pia Timotheo sura ya pili, Timotheo wa pili sura ya pili 19. Na alama nyingine andika tu haraka hivyo, nataka kufika mahali fulani. Namba 7. Roho Mtakatifu anawasilisha namba 7. Alama nyingine ni alama ya namba 7. Kwa nini namba 7? Kwenye kitabu kile namba 7 ina viashiria vya ukamilifu. Namba 7 ni alama ya ukamilifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiwepo ni alama ya ukamilifu. Naomba unipunguzie taa. Ni alama ya ukamilifu. Alama ya ukamilifu ni namba 7. Kwa nini? Kitabu cha Ufunuo 4 kuna maandiko yako pale. Ufunuo 4 mstari wa 7, wa 5, taa 7, lakini kuna macho 7, Ufunuo 5:6, lakini pia kuna roho 7, Ufunuo 5:6, lakini kuna makanisa 7, Ufunuo 1:4. Alipokuwa anayaambia makanisa, mwishoni anasema Roho ayaambia makanisa. Macho 7, taa 7, roho 7. Kwa hiyo ni namba 7 ile ni ukamilifu. Alama ya mwisho ni nuru. Ndio maana unaweza kushangaa tu mwanga, nikaona mwanga, Roho wa Bwana amekuja. Nuru ni mwanga. Roho Mtakatifu anayaona yasiyoonekana, lakini Roho Mtakatifu anayafahamu yasiyofahamika kwa akili ya kawaida. Lakini Roho Mtakatifu kwa kuwa ni nuru, anayapambanua hata yale ambayo kwa akili zako usingeelewa. Kwa hiyo tunajaribu kumwona Roho Mtakatifu alivyo, alama zake. Na kesi ya kujazwa inategemea uelewa wako juu ya huyo Roho Mtakatifu. Kuna watu wanaona anaogelea, kuna mtu anaona moto akaona moto. Maana nasema nikaona kama njiwa anakuja mweupe, na nikaona sijui kuna mwanga ukaangaza. Bwana asifiwe sana. Nikaona anaogelea kwenye maji, maji yanatiririka meupe, ni Roho Mtakatifu. Nikaona kama vile upepo mwanana, ka upepo kazuri, Roho wa Bwana alikuwa anapita. Bwana asifiwe. Mng'ao ni Roho Mtakatifu. Sasa tuone huyu Roho Mtakatifu anavyotenda kazi kwa njia ya vipawa vyake. Lazima ufahamu mambo yanayohusu Roho Mtakatifu. Andika karama na vipawa ya Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu akija ana vipawa. Vyote hivyo vitakuwa vinakuhakikishia tu kwamba kweli Yesu ni jibu la maswali nilionayo. Kweli Roho Mtakatifu ni jibu la maswali. Karama na vipawa maana yake nini? Ni uwezo wa kimungu anaokirimiwa mtu kwa kusudi la kutoa huduma ndani na nje. Ni uwezo wa kimungu anaokirimiwa mtu kwa kusudi la kutoa huduma ndani na nje.
Au kwa lugha nyingine, unapoongelea hizo karama, basi ndio uwezo anaokirimiwa mtu kwa ajili ya huduma. Sio kwamba unapewa tu bure. Uwezo huu hautolewi kwa maslahi binafsi ya mtu au kwa ajili ya utukufu wa mtu. Vipawa vinatolewa kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Bwana. Angalizo, lazima uepuke kutumia kipawa kwa maslahi yako binafsi au kutumia kipawa kama kitega uchumi. Bwana asifiwe sana. Kama huduma itatumika kama kitega uchumi, hicho kipawa kitakufa au kitaweza kuonekana kama kipo, ila mtu huyo hataweza kuingia mbinguni. Akaanza kuuza. Mimi ni mchungaji. Kuna watu wanahubiri kwenye basi kutoka hapa Mwatungu wanashuka naomba fedha. Sio kwa ajili ya imwezeshe kufanya huduma, alishafanya mradi, hataki kujishughulisha na kazi. Mimi ni mwinjilisti bwana, nazunguka, yaani mimi ni kupiga tu injili. Nikiwafuatilia watu wa jinsi hiyo, kuna kakijana kalikuja hapa kanasema kanahubiri injili, kameanzia Dar es Salaam, siku kanaenda kanaenda kanaenda, nikaangalia na vibali kanavyo kabisa, mpaka na vibali vya viongozi, kibali cha mwangalizi section ya huko na mihuri kabisa ipo, kanazunguka na magambuti. Nasema hapa naomba sasa nipate kijana mmoja ili kusudi wanaopatikana, nafikiri kuna baadhi ya watu wanakafahamu. Lakini kakifika nyumbani utafikiri huyu mtu ni wa hapa kabla hata sisi hatujahamia. Akifika pale nyumbani ni kama yeye alishakuwepo tangu zamani tumemkutapo. Lakini ndio mara yake ya kufika. Sema ila huyu waangalizi hapa walichemka, inawezekana. Kakawa kapo kanaenda dakika 10, mimi sicheleweshi injili, wameokoka watu 20. Yaani mimi sikawii, nimeshamaliza kila kitu. Kesho tena. Yaani wewe ni mhubiri wa injili, unashuhudia nyumba kwa nyumba. Alafu unatoka saa 10, saa 10 hiyo umesharudi. Asubuhi unakuwepo tu saa 10 hiyo umeshaenda na umemaliza kushuhudia. Biblia inasema kukomboa wakati. Misamiati ya kwenye Biblia unaweza ukaitumia mahali popote na ikakubalika. Lakini kweli wewe ni mhubiri? Ibada za katikati akaonekana. Siku moja tu amemwambia shemasi, mchukueni basi mgeni, akalala. Ghafla akawafyatuka tu kama anaenda bafuni. Ameshafyatuka. Tafuta tafuta. Mhubiri gani huyu? Mimi niliona yani Roho Bwana aliniongoza. Roho gani bwana? Watu umekula, wanataka sasa ukalala. Ndio unafyatuka kama huko. Kale jamaa kalikuwa kanakuja hapa ibadani, ibada hakamalizi. Kanachelewa, lakini kenyewe mida kama hii kaishaondoka zamani. Baadaye mchungaji sasa hivi Bwana ameniambia nisiendelee kushuhudia, basi ameniambia nianze kuuza dhahabu. Wewe mtaji umepata wapi? Nikawapigia hao, maana namba zao nikazipata zamani. Nikamwambia, "Halo mheshimiwa, mchungaji huyu jamaa unamfahamu?" Sio, namfahamu. Yule bwana alikuwa hana shida, lakini nafikiri sasa tumemwambia aache. Bwana asifiwe sana. Kuna karama na vipawa vinatumikaje? Maslahi binafsi. Kuna mwingine alipita hapa na zeze. Kweli alikuwa anapita mahali anapiga zeze uchochoro kwa uchochoro na mtaa kwa mtaa, mji kwa mji. Lakini sasa baadaye alipotoka tu kidogo, zikawa zinaingia message, mchungaji, naomba niunge kifurushi hapa cha 500, nataka kuongea na mbunge, anataka anifadhili kwenye huduma yake. Unataka kuongea na mbunge, halafu 500 ya vocha huna. Si mwambie mheshimiwa akupigie basi. Na huku niko porini mchungaji, sasa sina kahela kavocha, unipatie kahela hapo mchungaji. Sema nini? Mimi naziangalia tu message nasema, wainjilisti hawa nao bwana. Mimi na watu wengi sana. Nina marafiki zangu mawaziri, nina wabunge. Wewe una marafiki wabunge kweli, mawaziri? Halafu uko na hali hii. Ni technique, huyu jamaa hafanyi kazi. Nikamuuliza, wewe tembea na zeze ndio, lakini umri wako umefika. Vipi? Niko kwenye mchakato. Unaoa lini? Kwa sababu pia wakati mwingine huduma yako tuna mashaka nayo. Uoe kwanza.
Kama ni uchochoro kwa uchochoro, mtaa huo uchochoro kwa uchochoro, huna mke. Haleluya! Haiwezekani unajikita na huduma, lakini kuna mambo ya msingi ambayo unapaswa uwe na. Lazima tujue vipawa vya Mungu vinapoongozwa na Roho Mtakatifu, kuna nidhamu, kuna maadili. Bwana asifiwe. Sasa kipawa sio kwa ajili ya manufaa yako, ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kuna mgawanyo wa hizi karama. Kuna karama 9. Karama ngapi? Hizi karama 9 zimegawanyika katika makundi matatu. Na hayo makundi matatu, kundi la kwanza la hizo karama, mgawanyo wa hizo karama, karama tatu zinaunganishwa na karama za semi. Zile tatu zinaitwa karama za nini? Za semi. Hizi karama za semi ni ya kwanza ni aina za lugha, lakini tafsiri za lugha na unabii. Hizi zenyewe zimejikita katika kazi yake ni katika kusema, zikilenga kulijenga kanisa. Mtu ananena kwa lugha, mtu anaongozwa kitu, anatabiri. Hizo ziko kwenye semi. Lakini kuna tatu zinaitwa karama za ufunuo, ambazo hufunua mambo yaliyojificha, mfano neno la hekima, maarifa na kupambanua roho. Mtu anahubiri lakini una roho wa Mungu ndani yako, anakujulisha kinachozungumzwa ni nini, lakini anakusaidia kuelewa. Lakini unapata hekima kwa sababu una Roho Mtakatifu. Hekima inakuongoza katika kushauri jambo, maarifa yanakuongoza kubaini hapa kuna tatizo, ni hapa. Ni Roho Mtakatifu bado anatenda kazi. Lakini kuna zile tatu zingine zinaitwa karama za uponyaji, karama za, kuna ile tafsiri, kuna semi, lakini kuna karama za uweza. Nazo ziko tatu. Karama za uweza ziko tatu ambazo zinajikita kwenye mambo ya nguvu, kutenda miujiza na ajabu. Mfano, katika hizo karama za uweza au karama za nguvu kuna karama ya imani, alafu kuna karama ya uponyaji na kuna karama ya miujiza. Zinakuwa ziko 9. Zimegawanywa katika makundi matatu. Karama za semi ni aina za lugha, tafsiri za lugha, lakini unabii. Zile za pili za ufunuo, karama za ufunuo nazo kwenye makundi matatu, nazo kuna neno la hekima, neno la maarifa na kupambanua roho. Kwenye zile tatu kuna sasa basi, kwa utendaji wa Roho Mtakatifu katika hizi karama zilizoko hapa, utaona kama ni ziko kwenye semi, mtu atapata ujumbe, usemi kutoka kwa Bwana. Lakini kama ziko kwenye ufunuo, kuna neno la ufunuo, Roho Mtakatifu atafunua neno la hekima, neno la maarifa, lakini pia atafunua yale yaliyojificha. Lakini kwenye zile za uwezo kuna karama ya imani, karama ya uponyaji na karama ya miujiza. Imani, kuna imani iokoayo. Imani iokoayo unaweza akawa nayo mtu, lakini karama ya imani sio wote wanao. Lakini imani iokoayo inapatikana kwa njia ya kusikia habari za Yesu, imani iokoayo. Lakini ile karama unaweza ukawa huna. Ni Mkristo hana karama. Karama ya imani akiwa nayo mtu inaweza ikafanya maajabu hata kama yule mtu anayeombewa hana imani. Bwana sasa. Yaani kuna ajabu inafanyika, ile karama iokoayo. Kuna watu unaweza kumwambia mtu akapona, lakini kupona kwake kunategemea imani alionayo yeye. Ile ndiyo imani iokoayo ambayo mtu kila mmoja anapaswa kuwa nayo, imani iokoayo. Unaunganisha imani ya huyu, karama ya uponyaji na imani ya huyu mtu, anapona. Lakini kuna ile karama ya imani ambayo inatenda mambo ya ajabu, haijalishi lengo tu Mungu anataka kutafuta kujidhihirisha mahali, anafika mahali tu, inuka uende. Mimi naona kama hata Huyu aliyekuwa anaombaomba pale Matendo ya Mitume 3, yeye alikuwa hana imani ya kupona. Imani yake ni kupewa shekeli na wachungaji wamepita pale wamevaa kola. Aliulizwa, yeye anasema jamani, anaomba. Sasa wakamwambia sisi hatuna fedha, hatuna dhahabu, tulicho nacho inuka wewe. Ni karama ya uponyaji iliyoko juu ya wale watu. Kwa hiyo kuna watu wana karama ya imani. Akisema kitu, akikwambia kitu, akiombea jambo linatendeka. Ni karama ya imani. Uitofautishe na imani iokoe. Karama ni uwezo aliopewa mtu, na sio kila mmoja amepewa hicho kipawa. Amepewa mtu mmoja mmoja kwa kadri ya jinsi Mungu anavyotaka kutimiza makusudi yake. Hivyo hivyo pia karama ya uponyaji, wote tunaweza tukamwombea mtu akapona, lakini kuna watu wana karama ya uponyaji. Unaweza ukafanya jambo na wewe muujiza ukatokea, lakini kuna watu wana karama ya miujiza kabisa. Hata hakutegemea kwa akili za kibinadamu wala hakufikiria, ila muujiza unatendeka. Ni karama ya muujiza iliyoko juu yake. Haleluya! Sasa kama kuna mambo unahitaji ili Mungu ayafanye, alafu karama ya miujiza ipo, inaweza
Matunda hayo, kwa sababu unaye Roho wa Mungu ndani yako, ila akikosekana Roho Mtakatifu, sasa kuna mambo hayawezi kutendeka kabisa, kwa sababu hakuna nguvu inayoweza kuyasukuma. Kwa karama hizo zote na utendaji wake, yule Roho Mtakatifu akiwa ndani yako atazalisha matokeo makubwa mno ndani yako. Atajibu maswali mengi, maana yeye atakuwa anaoperate kwa viwango vyake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndiyo tunaona kwa mujibu wa kazi na zile sifa za Roho Mtakatifu na kazi zake, anatosha kuwa jibu la maswali yako yote. Amen. Bwana asifiwe sana. Nimalizie, wengine wanasema kwa kuwa wewe umekata mchungaji, nafikiri akomee hapo sasa. Bado Roho Mtakatifu mpaka akae ndani yako, nitahakikisha ujazwe. Napambana mpaka ujazwe, kama uko tayari kujazwa. Inafaa nini uende ukale leo alafu Roho Mtakatifu huna? Kwani najitahidi kuongeza mengi hayo, Roho Mtakatifu anisukuma nikwambie yote hayo ili lengo ujazwe. Unachosha kuombewa kila siku, nawekewa mkono hamna kitu. Mimi nataka ujazwe ili wewe mwenyewe ujisevie. Ujisevie uzima, ujisevie majibu wewe mwenyewe. Wanasemaga prefer, na kuwekea prefer ili ujisevie kabisa, ukitaka kanyama kalikochomwa wewe mwenyewe. Haleluya. Wewe unafikiri kila siku unaombewa, unaombea mtu hata imani hana. Nguvu ya Mungu ikiwa ndani yako utaleta muujiza, utaleta ushuhuda kanisani. Haleluya. Hebu tumalize na pointi hii. Tunda la Roho. Hivi kuna matunda ya Roho au kuna tunda la Roho? Tunda la Roho. Mbona watu wanasemaga matunda ya Roho? Tunda la Roho ni moja, lakini lina vionjo 9. Tunda la Roho ni ngapi? Ni moja, ila lina vionjo 9. Kwa mujibu wa kitabu cha Galatia sura ya 5 ule mstari wa 22, utaangalia hapo anaposema upendo, utu wema, fadhili, kiasi, sijui nini. Hayo yako 9. Na yanapokuwa yako 9 bado ni tunda. Hayo yote hivyo vionjo vyote vya tunda la Roho vinadhihirisha tabia ya mtu ambaye yumo ndani ya Kristo. Wewe ukiwa umekwisha kujazwa Roho Mtakatifu, viashiria vya kwamba unalo tunda la Roho, vile vionjo tukivikuta ndani yako vipo, ndipo Roho Mtakatifu tutaamini yuko ndani yako. Bwana asifiwe sana. Viko 9, utaviona viko pale. Kwa hiyo tunda la Roho ni moja, lakini vionjo vyake ni hivyo, viko 9. Haleluya. Bwana asifiwe.
Bwana amenijibu kabisa, ameleta umeme.
Sijajua wewe kama amekujibu, inawezekana ukawa na mtazamo vice versa. Anasema lakini tunda la Roho upendo, moja hiyo, furaha ya pili, amani ya tatu, uvumilivu ya nne, utu wema ya tano, fadhili, uaminifu, upole, alafu kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Hivi vitu viko 9, alafu usivichanganye kwamba upole kiasi, upole mkato, kiasi inajitegemea, upole unajitegemea, uaminifu unajitegemea. Kuna vionjo 9. Utamjuaje kama huyu jamaa amejazwa? Cheki tunda la Roho kama limo. Uvumilivu hana, upendo hana, uaminifu hana, upole haupo hata kidogo. Huyu jamaa kiasi hana kabisa. Huyu mtu chembe chembe ya uvumilivu haipo. Huyu bado hajajazwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa mahesabu yako ya haraka haraka, inawezekana karama kama tulivyoziona ziko 9. 9 mara 3 ni ngapi? Karama ziko 9, zimegawanywa makundi matatu. 9 mara 3 ni ngapi? Lakini hapa kuna vionjo vya matunda ya Roho viko vingapi? Viko 9. Tunda la Roho lina vionjo 9. Alafu kule kuna karama 9. 9 mara 9 ngapi? 81 toa ile 3 mara 9. 3 karama 9, lakini zimegawanywa makundi matatu. 3 mara 9 ngapi? Alafu 9 mara 9 ngapi? 81. 81 toa 27. Unaenda na hesabu vizuri? Haya, wewe unatembea hivyo sasa, akili yako inafanya kazi, sio kuangalia kwenye simu tena. Akili za watu siku hizi hazifanyi kazi. 2 mara 2 anaanza kuhangaika nayo mpaka achukue simu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunda la Roho linajaribu kukuonyesha kwamba utendaji wa nguvu ya Mungu katika Biblia, utaona jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anajibu maswali mengi ambayo watu wako nayo. Njaa inatokea, anayajibu. Lakini mgonjwa yuko pale, Roho Bwana amenituma kutangaza ule mateka. Lakini kuna mahali panahitaji mashauri, karama zinahitajika, hekima, maarifa na busara. Kuna changamoto yoyote, kuna vita ipo. Paulo anakabiliana na upinzani wa kila namna kwa ujasiri. Paulo akijaa Roho akakabiliana na upinzani. Unahitaji kujazwa Roho Mtakatifu ambaye ni jibu la maswali yote ukiwa unamfahamu. Maana hata zile karama zikiweko ndani utaweza kubaini huyu ana karama hii, na itakusaidia kupambanua hata roho na kuwajua manabii wa uongo wa pinzani. Ukiwa na Roho Mtakatifu atakusaidia kwa karama zake kujua huyu tapeli. Kwa sababu watu hawana nguvu ya Mungu, hata hayadhihiriki matendo makuu ya Bwana. Kwa sababu watu hawana nguvu ya Mungu, hata watofautishi manabii wa uongo na manabii wa kweli. Mtu anasimama mahali anasema watu waanze kumwabudu, waanze kumtukuza, anajiita Mungu, lakini bado wanamtukuza. Ni kukosa nguvu ya Mungu ndani yao. Hakuna nguvu ya Roho Mtakatifu, na kwa sababu hawajawahi kushuhudia uwezo na nguvu za Mungu zikitenda kazi, kwa kukosa nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yao, wanaishi zile nguvu ndio Roho Mtakatifu, kumbe ni mashetani. Kwa kukosa kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu na kuyaona matokeo yake, watu wanahisi kwamba yale mafuta ndiyo nguvu yenyewe, yale maji ndiyo nguvu yenyewe, ule udongo, ile chumvi, lile limao, lile tikiti maji, lile epo ndiyo nguvu yenyewe ya Roho Mtakatifu. Hapana. Anaposema tunda la Roho akiwa anamaanisha yale, haina maana tunda la Roho iwe epo, iwe zabibu, eti iwe chai nini. Kuna makorokoro mengi unakuta ndizi ziko pale, nanasi, upako wa nanasi, upako wa epo, upako wa zabibu. Ndio matunda ya Roho haya. Watu watachomekwa hapo na kuambiwa yale ndio matunda ya Roho mwenyewe ukiwa nayo hayo. Unapaswa uwe na Roho wa Mungu, uwe na nguvu toshelevu yenye uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho kabisa, njia za kupata huyu Roho Mtakatifu.
Mungu anazo njia za kukupatia huyo Roho Mtakatifu yeye mwenyewe. Kumbuka Roho Mtakatifu alikuwepo katika vipindi vyote. Kwenye uumbaji alikuwepo. Wakati wa safari ya wana wa Israeli Roho Mtakatifu alikuwepo. Kwa kiashiria cha wingu la utukufu lilikuwa likiongoza mchana na nguzo ya moto ikiongoza usiku. Inamaanisha Roho Mtakatifu alikuwa anasafiri pamoja nao akiwaongoza usiku na mchana. Lakini wakati wa wafalme na manabii, Roho Mtakatifu alienda kumuuliza nabii aliye na karama ya unabii. Walimuuliza, wakati karama ya unabii ni zao la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo walimuuliza yule, alafu akawaambia msipande kwenda vitani. Walitegemea maongozi ya Roho Mtakatifu awaongoze. Hata Musa alikuwa na Roho wa Mungu, na alipokuwa na Roho Bwana akiongoza peke yake, ikalazimika waweke watu wengine wa kumsaidia, nao wapewe sehemu ya ile Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwepo wakati Yesu anazaliwa, alikuwepo siku ya Pentekoste, alikuwepo siku ya ufufuo. Yeye ndiye huo ufufuo. Roho Mtakatifu anaweza yote na ndiye jibu la maswali yetu. Jambo la kwanza ili ujazwe, fanya toba. Fanya toba. Ili mtu ajazwe, jambo la kwanza ni toba. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari ule wa 38. Unataka kujazwa, una hamu sana ya kujazwa Roho Mtakatifu, lakini toba hujafanya toba, kuna madhambi yako, sio rahisi Roho Bwana akashuka kwako. Biblia inasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Mkisha tubu, mnapomwamini mnatubu, mnajazwa. Sasa wewe hutaki kutubu, unakaa na dhambi zako, alafu unataka Roho Bwana ajae. Kwanza jina lake tu anaitwa Roho Mtakatifu. Anakaaje mahali pasipo mtakatifu? Roho Yesu Mungu mwenyewe anasema, naketi mimi mahali palipoinuka pamoja na roho zilizotubu. Roho Mtakatifu ni Mungu, atakaaje basi? Isaya 57 mstari wa 15. Nakaa mimi mahali palipoinuka, mahali palipo pamoja na roho zilizotubu. Roho Mtakatifu anaingia mahali ambapo kuna toba ya kweli imefanyika. Jambo la pili, uelewe, umfahamu Roho Mtakatifu. Kuna watu hata kama wametubu dhambi, kama hawajamjua Roho Mtakatifu. Nilikuambia kwenye kitabu cha Matendo 19 mstari wa kwanza hadi wa 6, waliulizwa mnamjua? Sema hata. Ikabidi wafahamishwe. Baada ya kufahamishwa ndio wakajazwa. Ufahamu Roho Mtakatifu ni nani? Utaandika kitabu cha Matendo ya Mitume 10:44. Baada ya kuwasikizisha habari za Roho Mtakatifu wakaelewa, akawawekea mikono wakajazwa. Jambo lingine, uwe mtii. Hebu nisomee Matendo 5:32. Matendo 5:32. Kama wewe sio mtii, na kumbuka Roho Mtakatifu pia hawezi kuendelea kutembea na wewe ikiwa wewe utakoswa nidhamu na utii mbele zake. Ukikosa uadilifu, ukikosa hekima, Roho Mtakatifu utafarakana naye dakika chache. Lakini hata Roho Mtakatifu anakuja kwa watu ambao ni wanajifunza neno la Bwana na wanakuwa watii. Hebu soma mstari wa 32.
Inasema, na sisi tu mashahidi wa
Na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu
mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio.
ambao Mungu amewapa wote wamtii. Wewe unafikiri tu anakuja tu, wewe hata sio mtii mbele zake, alafu aje Roho Mtakatifu kukaaje? Kwa sababu wewe kama sio mtii, hata Roho Mtakatifu akija ndani yako akiwa anakuongoza hautatii vile vile. Kwa hiyo haina haja ya aje kwako. Ndio maana anasema Mungu huwapa wanyenyekevu neema, huwapinga wajikuzao. Mtiini Mungu. Usipokuwa na utii mpendwa, ukawa na kiburi, ukawa mwenye kujiinua, na kwambia Roho Mtakatifu havamii. Bwana asifiwe. Havamii. Unahitaji Roho Mtakatifu, lakini ukiwa unatembea katika utii. Na katika kusafiri na Roho Mtakatifu pia patahitaji utii uendelee. Na katika kusafiri na Roho Mtakatifu katika maisha yako patahitaji uendelee kuwa mtakatifu.
Mwisho, unahitaji kuomba maombi. Maombi yatakufanya umpokee huyo Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiomba unaweza kupokea Roho. Luka 11:13. Luka 11:13. Luka 11:13 soma.
Inasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao?
Kama ninyi mnaweza kuwapa watoto wenu vipawa vizuri, je, Mungu hata wapa vipawa wale wamwombao? Kumbe Roho Mtakatifu hata wapa Roho Mtakatifu wale wanaomuomba. Kumbe Roho Mtakatifu, ukiomba Roho Mtakatifu aje kwako, anakuja. Ukiwa na kiu kama yule mwenye maji anaambiwa, walio na kiu waje, kwa kiu yako uende kuhitaji. Utaangalia pia kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 15 hadi 17. Lakini pia maombi na maombezi, utaombewa pia. Kuna watu watahitaji kuombewa, lakini wao wenyewe ndio wakiwa wamejiombea, lakini kuwekewa mikono ikawa ni alama tu ya kudhibitisha nguvu ya Mungu ndani mwao. Sasa wengine wakategemea sana ile kuwekewa mkono, ila wao hawana maandalizi ya kupokea, nayo haina maana yoyote. Bwana asifiwe sana. Kwamba ile Roho Mtakatifu aingie kwako pia lazima wewe mhusika umejiwekaje. Hata kama ningekuwekea mikono jazwe, halafu wewe una madhambi yako, unajazwa vipi? Wewe sio mwadilifu, unajazwa vipi? Wewe hata uhitaji, unajazwa vipi? Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura ile ya 20 mstari wa 22, Biblia inasema, na yakisha kusema hayo akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungulia dhambi wamefunguliwa. Roho Mtakatifu anahitajiwa na watu, wakimuhitaji kwa sababu ya umuhimu wake anakuja. Kwa hiyo lazima tufahamu kwamba Roho Mtakatifu ni jawabu la matakwa ya binadamu aliyeokoka. Yeye ni jibu la maswali yote. Katika kila eneo anafiti Yesu, Roho Mtakatifu anafiti. Kama vile Yesu anavyofiti kila eneo, hata Roho Mtakatifu anafiti katika kila eneo. Angalizo, Roho Mtakatifu akikuongoza usishindane naye. Usimkatalie Roho Mungu anaposema na wewe. Hapo unaonekana unamkufuru Roho wa Bwana, hutapata msamaha mpaka kuadhibu. Atahakikisha na kuadhibu. Unaposikia dhambi ya kusamehewa na ya kutokusamehewa, kumkufuru Roho Mtakatifu ni dhambi isiyosameheka. Maana yake kwa vyovyote vile, kuna mtu anasamehewa kule bila kuhesabiwa adhabu, kwamba basi inuka umesamehewa. Lakini kuna mtu unamchapa bakora, unamwambia usirudie, nimekusamehe, nilitaka ukafungwe, lakini nikuchape viboko vitano tumalize kesi. Umelisha shamba langu, sasa nataka nikuchape au nikupeleke kwa wazazi wako au nikupeleke kwa kiongozi wa mtaa, nichape tu tumalizane. Yeye tumesamehewa. Amekukuta kwenye shamba lake ng'ombe zimeingia, akakwambia chagua, nikupeleke kwa kamanda wa sungusungu kapigwe viboko, au nikupeleke kwa wazazi, au ni swage hizi ng'ombe nizipeleke kwenye ofisi. Waje wale wana mifugo aje ahesabu nani, wanashamba aje ahesabu mguu kwato kwa kwato, tupige hesabu. Au ni kuadhibu tumalizane, nikusamee tu lakini na kuchapa viboko vitatu. Chagua. Ah, basi lala hapo. Eti amesamehewa huyu? Amesamehewa. Ila ameadhibiwa. Kwani Daudi alipowahesabu wana wa Israeli alisamehewa kusamehewa? Si walikufa watu 70,000? Walipigwa na tauni huko, anaendelea na toba, wanapigwa wanapigwa, alafu mwisho wa siku akamwambia nenda kanitolee sadaka uwanja wa Arauna. Alafu baada ya pale akawa amesitisha hukumu yake. Alisamehe hakusamehe?
Mungu hawezi kumhesabu aliye na hatia kuwa hana hatia, na yeye ni Mungu anaangalia haki. Kwa hiyo unapomkufuru Roho Mtakatifu lazima akuchape, ndio baadaye anakuambia basi wewe. Kuna ile dhambi ya kusamehewa na kutokusamehewa, kwa maana kwamba kuna hawezi kusamehewa isipokuwa ataadhibiwa, na kuna ile kabisa hatosamehewa wala adhabu yake ni ya kudumu, hakuna njia yoyote ya kumnusuru na adhabu. Usimame hapo sasa ulipo. Roho.